Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri basi ni dhahiri utaweza kuamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo, na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema imani ya Kikristo, tukiangazia mlango wa 15 katika Wakorinto wa kwanza, katika waraka wa kwanza wa Wakorinto mlango wa 15, na tumekwisha kuangalia mambo kadha wa kadha, na leo tutaendelea kuangalia tena mambo kadhaa, na ninaamini kabisa mpaka tunapofika mwisho wa mlango huu basi tutakuwa tumepiga hatua ya kutosha. Kumbuka mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Lakini pia kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi ukasema niunge, nao ukaunganishwa kwenye grupu la mwanafunzi wa Kristo. Namba ni 0789500242, 0789500242. Kumbuka pia kila siku ya Jumatano na siku ya Jumapili tunakuwa tuko live YouTube. Kuanzia Jumatano ni saa 11:30 mpaka saa 1 jioni, na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4:30 mpaka saa 6:30. Tunakuwa tuko live, na kwa wale ambao wanasema hawana uwezo wa kuwa data kwa ajili ya video, basi tunaposti mafundisho kupitia Twitter Spaces kwa njia ya sauti, na hivyo MB zinazotumika ni kidogo sana. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini pia umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kusikiliza, kujifunza na pia kuwashirikisha kile ambacho mwenyewe umejifunza. Pia namshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwaombea wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kufanya maombi kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Endelea kusimama pamoja nasi, wewe ni nguzo ya muhimu sana. Na mwisho napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambaye umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli na unachangia gharama ya kupeleka Injili kwa njia ya redio ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa na maisha yao yaweze kubadilika. Kwa hiyo nasema asante sana kwa upendo wako, asante sana kwa uaminifu wako. Hakika neema na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo izidishwe kwenu ninyi nyote ambao mmekuwa mkishiriki kwa namna moja ama nyingine katika kuhakikisha kwamba kazi ya ufalme wa Mungu ama Injili ya ufalme wa Mungu inasonga mbele na watu maisha yao yanabadilika kupitia Kristo. Baada ya kusema hayo basi nataka tuende moja kwa moja kwenye Wakorinto wa kwanza mlango wa 15 mstari ule wa 20. Nitaanza kusoma mstari ule wa 20. Anasema hivi: lakini sasa Kristo amefufuka kutoka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, yani Adamu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu, yani Kristo. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Kwa hiyo anasema katika Adamu wote wanakufa na katika Kristo wote wanahuishwa. Watu wanakuwaje ndani ya Adamu? Tunakuwa ndani ya Adamu kwa kuzaliwa na mwanamke, na tunakuwa ndani ya Kristo kwa kuzaliwa mara ya pili. 23 anasema lakini kila mmoja mahali, okay, nirudie tena, nimepoteza mstari wa 23, 22. Anasema kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote wanahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Alafu anasema hapo ndipo mwisho atakapompa, okay, ngoja, asa lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Kwa hiyo anasema Kristo alikuwa ni limbuko, alafu baadaye Kristo atakapokuja. Sasa kipindi kilichopita nilikuwa nazungumzia hii habari ya wafu kufufuliwa ama kiama ya wafu, na tuliangalia tukaona katika roho zetu tayari tumeshafufuka, tumeketi pamoja na Kristo. Lakini kwa wale ambao hawatafanikiwa kubakia kuwa hai mpaka hapo Yesu Kristo atakapokuja ama atakapodhihirishwa, basi na kwamba watakuwa wamelala, then watafufuliwa. Kwa hiyo moja tusome tena, tusome sehemu mbili ili niliweke hili jambo sawa. Twende kwenye Mathayo, nilizungumzia habari ya Mathayo. Twende Mathayo mlango wa 27, alafu tutaanza mstari ule wa, niangalie mstari wa ngapi? Mstari wa nianze Nianze mstari wa 51. Bwana Yesu yuko msalabani, ameteswa, anakaribia kukata roho. Kwa hiyo mstari ule wa 50 anasema, naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu akaitoa roho yake. 51. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. 53. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada, wakisha kutoka makaburini mwao baada, wakisha kutoka makaburini mwao baada, wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Unasikia hiyo? Kwa hiyo sasa nataka uone kitu hichi hapa. Anasema mstari wa 52 anasema makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Sasa nikuelezee kidogo hapa anamaanisha nini. Kama wewe ni msomaji wa Biblia utakumbuka katika Ezekieli mlango ule wa 37, Mungu anamchukua Ezekieli anampeleka mpaka kwenye bonde lilikuwa limejaa mifupa, alafu anauliza mifupa inaweza ikawa nafsi, inaweza wakawa watu walio hai. Ezekieli anasema wewe Bwana wajua. Alafu ama tu tukasome pale, maana saa nyingine maana tuone kitu hichi. Tutarudi tena hapa. Sasa misele si ndo raha ya Biblia hiyo rafiki. Twende Ezekieli 37. Alafu maana nikisema tu haraka haraka tutaelewana. Ezekieli 37 anaanza mstari wa kwanza. Anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa, akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda. Nayo tazama ilikuwa mikavu sana. Kwa hiyo ni mifupa mitupu. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, ee Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi ndani yenu nanyi mtaishi. 6. Anasema nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Sasa nenda taratibu, angalia mstari wa 7. Anasema basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama tetemeko la nchi. Naona inavyofanana kule na kwenye nani, kwenye Mathayo 27, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikafunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Kwa hiyo ukisoma kwenye Mathayo 27 mstari wa 52, wakati Bwana Yesu anakufa, anasema palitokea tetemeko na makaburi yakafunuka. Na kwa maana hiyo anasema miili ya watakatifu ikainuka. Maana yake nini? Maana yake ile mifupa iliyokuwa mikavu, mishipa ikaja juu ya ile kwanza ile mifupa ikaungana. Maana yake kumbuka kitu kiumbe ama mtu akiwa amekufa siku nyingi, maana yake ni kwamba mifupa inaachana kwenye viungo huku, sababu kwenye viungo huku vile vinachounganisha vinakuwa havipo. Kwa hiyo anasema mifupa ikarudi pamoja, mifupa ilivyorudi pamoja, then mishipa ikaja juu ya ile mifupa. Mishipa ilivyokuja juu ya ile mifupa, anasema nyama ikaja juu ya ile mishipa, alafu nyama ilivyokuja juu ya ile mishipa, then ngozi ikafunika. Kwa hiyo ina maana ile mifupa ikageuka kuwa miili. Lakini anasema hii miili ilikuwa haina nini? Haina pumzi. Naona hiyo? Haina pumzi. Haina pumzi. Sasa kumbuka ama kwa lugha nyingine anaposema haina pumzi, maana yake ni kwamba ilikuwa haina roho, hii miili ilikuwa haina roho. Kwa hiyo anasema, anaendelea anasema hivi. Mstari wa 9, ndipo akaniambia, tabiri uitabirie upepo mwanadamu, ukauambia upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Kwa hiyo unaweza ukaona siku ile, turudi sasa kwenye Mathayo, tena kwenye Mathayo 27 tena, alafu tutaelekea tena kwenye Wathesalonike. Mathayo 27 na mstari ule tulikuwa tuko kwenye mstari wa 52. Anasema hivi: makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Kwa sasa hivi una picha kamili nini kilitokea rafiki, kwamba mifupa ilikutanika, alafu mishipa ikaja juu, alafu nyama zikaja juu, alafu ngozi ikafunuka. Ndio kitu kilichotokea siku ile Bwana Yesu anakufa. Lakini hii miili haikuinuka kutoka kaburini, haikutoka kutoka kaburini. Alafu mstari wa 53 anasema hivi, anasema nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada, umeona hiyo, walitoka makaburini mwao lini? Baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Wakawatokea wengi. Kwa hiyo ina maana wale watakatifu wote waliokuwa wamelala kabla Kristo hajaja, siku ile Kristo alipokufa na baadaye alipofufuka, walitoka makaburini na wakaonekana. Unasema wako wapi? Wakaondoka na Bwana Yesu, wakaenda walipoenda wapi? Paradiso. Paradiso iko wapi? Kutana naye muulize. Tuko sawa? Tuiache hilo. Hilo ni la kwanza. Alafu tena kwenye Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza. Sasa nitazungumza kitu hapa. Tafadhali usiniulize Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 tuanze mstari wa 13. Sikia Mtume Paulo anavyosema. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa lugha nyingine anasema Yesu Kristo atakapokuwa akirudi, Mungu atawaleta watakatifu pamoja naye, pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. 15 anasema kwa kuwa twaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia hao waliokwisha kulala mauti. Kwa hiyo kwa lugha nyingine rafiki, kuna watu ambao Bwana Yesu atakapokuwa akirudi katika damu na nyama, manake sasa hivi ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, anasema atakapokuwa akirudi ama atakapokuwa amedhihirishwa, mimi naipenda hiyo zaidi, lakini tuzungumzie tu kwamba atakapokuwa amerudi, manake ni kwamba anasema hawa watu sisi, kuna ambao watakuwa wako hai, kuna ambao watakuwa wamelala mauti, na kuna ambao watakuwa wako hai. Na kwa maana hiyo na anasema wale ambao watakuwa wako hai hawatawatangulia wale waliolala mauti. Watangulia kuhusu nini? Hawatawatangulia katika kuvaa miili ya utukufu, kama ambavyo anasema hapa. Anasema kwa kuwa nawaambieni, narudia mstari wa 15, nawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. 16, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa hiyo anasema Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni. Kwa hiyo anashuka wapi? Kumbuka Mtume Paulo anapoandika barua yuko duniani. Kwa hiyo anaposema Bwana atashuka pamoja na mwaliko wa watakatifu, anazungumzia atashuka hapa duniani, atakuja hapa duniani, atakanyaga hii ardhi ya dunia. Atashuka kutoka. Anasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia, anasema tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni. Okay. Anasema hawa waliolala mauti. Kwa hiyo kumbuka nilichokuambia kwenye Mathayo, maana yake ni kwamba Bwana anarudi na roho za watakatifu.
Anaporudi na roho za watakatifu, anasema waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kwa lugha nyingine, miili yao inanyanyuka kama nilivyokuonyesha kwenye Ezekieli na kwenye Mathayo 27. Alafu zile roho zilizotoka mbinguni zinaingia ndani ya hii miili. Zikiingia ndani ya hii miili, hii miili inanyanyuka kutoka kwenye kaburi. Hii miili ikinyanyuka kutoka kwenye kaburi inabadilishwa, inavaa mwili wa utukufu. Alafu sisi tuliosalia ambao tuko hai na sisi ndo tunavaa mwili wa utukufu. Kwa hiyo sisi hatuwatangulii wao, wao wanatutangulia sisi katika kuvaa miili ya utukufu. Ndicho kinachozungumziwa hapa. Alafu anasema ndipo tutakapomlaki Bwana. Sasa unapoenda kumlaki mgeni, hurudi naye alikotoka. Nafahamu watu wengi wanafundisha kwamba tutamlaki Bwana alafu tunarudi mbinguni. Biblia haijasema hivyo. Kumlaki mtu, unapomlaki mgeni, ukienda kumlaki mgeni stendi, maana yake ni kwamba umeenda kumpokea, unarudi naye nyumbani kwako. Na kama sisi tunamlaki Bwana anayetoka mbinguni, maana yake ni kwamba tunarudi naye, tunabaki naye hapa duniani. Sasa hilo ni somo la siku nyingine, sitaki kupita huko kwenye habari ya unyakuo, usiniulize. Wewe tuishie tu hapo, elewa hivyo. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kuonyesha ni hiyo kwamba miili ya watakatifu iliyolala itafufuliwa. Na ikifufuliwa, maana yake roho za watakatifu zilizoko mbinguni zitakuja, zitaingia ndani ya hiyo miili. Hiyo miili itanyenyuka, alafu itabadilishwa, itavaa nini? Miili ya utukufu, kama ambavyo nitakuonyesha huko mbele. Ni sawa niliweke hilo sawa. Kwa hiyo turudi kule kwenye Wakorintho wa kwanza 15. Unasema zungumzia unyakuo? Hapana. Kwa nini? Ngoja nikwambie kitu. Unyakuo haiongezi chochote katika uzima wako wala haipunguzi chochote. Kama unamwamini Yesu Kristo na unaamini kuhusu unyakuo, akija atakunyakua. Na kama unamwamini Yesu Kristo kuhusu unyakuo, unamwamini Yesu Kristo na hauamini katika unyakuo, lakini akija na anakuja kunyakua kanisa, utanyakuliwa, kwa sababu kigezo ni kumwamini Yesu Kristo. Na kama unamwamini Yesu Kristo na unaaminia unyakuo na Yesu akaja akawa halinyakui kanisa, hautanyakuliwa, utabakia, kwa sababu kigezo ni kumwamini Yesu Kristo. Kwa hiyo saa nyingine huwa naepuka kuingia kwenye mafundisho ama mada ambazo haziongezi chochote katika uzima wa milele, katika uzima wa mtu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo turudi Wakorintho wa kwanza. Kwa hiyo nasema mwalimu, wa msimamo wako kuhusu unyakuo dini. Msimamo wangu ni msimamo wangu au kuhusu. Wewe tuendelee. Msimamo wangu ni msimamo wangu ni Kristo. Basi. Okay. Tulikuwa tuko kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 15. Tulishia kwenye mstari wa 23. Kwa hiyo nitaanzia tena pale. Anasema lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja ama atakapodhihirishwa. 24. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye ama atawale hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Ngoja nisome mstari wa 24 na wa 24 na wa 25 na wa 26. Naomba nisome kwenye Biblia ya nini? Biblia ya Habari Njema. Tuone anasemaje. Biblia ya Habari Njema anasema hivi: baada ya hayo mwisho utafika, wakati ambapo Kristo atamkabidhi Mungu Baba ufalme, baada ya kufutilia mbali kila tawala na mamlaka na nguvu. Maana Kristo sharti atawale mpaka Mungu atakapowashinda maadui zake wote na kuwaweka chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayeangamizwa ni kifo. Adui wa mwisho atakayeangamizwa ni kifo. Sasa yako mambo kadhaa ya kuzungumza hapa rafiki. Kitu cha kwanza anazungumza kwamba Yesu, Bwana wetu Yesu Kristo, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Maana kwa lugha nyingine amewekwa kwenye nafasi ya mamlaka atawale, na ni sharti aendelee kutawala mpaka Mungu Baba atakapobatilisha, atakapofutilia mbali kila ufalme, tawala na nguvu, na kuhakikisha kwamba ametiisha maadui zake wote Kristo chini ya miguu yake. Na anasema adui wa mwisho atakayebatilishwa, atakayefutwa, atakayeondolewa ni kifo. Tuko sawa sawa? Adui wa mwisho atakayeondolewa nani? Kifo. Sasa twende taratibu. Kuna vitu kadhaa hapa. Kitu cha kwanza nataka ujifunze kitu kimoja rafiki. Anasema adui wa mwisho. Na anaposema adui wa mwisho hamaanishi adui wa mwisho kwa maana ya muda, anasema adui wa mwisho kwa maana ya cheo. Umeisikia hiyo? Angalia ule mstari wa 26 tena. Anasema, anasoma kwa Biblia ya Habari Njema. Adui wa mwisho atakayeangamizwa ni kifo. SUV anasema adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Kwa hiyo mauti ni wa mwisho, sio kwa maana ya muda, ni wa mwisho kwa maana ya cheo. Lakini kitu kingine nataka ukione kitu hichi, anasema adui wa mwisho atakayebatilishwa, atakayeangamizwa ni kifo ama ni mauti. Na anayemwangamiza ama kubatilisha kifo, mauti, ni Mungu. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba mauti ni adui, sio tu kwamba ni adui wa binadamu, lakini pia mauti ni adui wa Mungu.
Na kama mauti ni adui wa Mungu na ni adui wa binadamu, inakuwaje leo hii mtu akifa katikati yetu tunasema kwamba Mungu amempenda, amemchukua? Kwa nini tunasema kwamba Mungu ni muuaji wakati tunaambiwa kwamba mauti ni adui wa Mungu? Na ukitaka kujua kwamba mauti ni adui wa Mungu pamoja na adui wa mwanadamu, ndio maana mtu anapokufa watu huwa wanalia kwa uchungu, wanahuzunika. Sasa kwa bahati mbaya kanisa leo limefika linakumbatia mauti, linakumbatia kifo, linadhania ni sifa. Bwana Yesu alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kumbuka Bwana Yesu anasema kwamba tulisoma kwenye kipindi kilichopita ama nani cha juzi kwamba kwenye Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari wa 10 anasema Bwana wetu Yesu Kristo amefunuliwa, aliyebatilisha mauti na kuufunua uhai usiokuwa na kifo kupitia Injili. Kwa hiyo Bwana Yesu alishashinda mauti. Anayesubiriwa kushinda mauti ni mimi na wewe. Na mauti ni adui wa Mungu, sio rafiki wa Mungu. Mauti ni adui yako, sio rafiki yako. Kama uamini kwamba mauti ni adui, nenda kamuulize mjane aliyefiwa na mume wake. Nenda kamuulize mtoto ambaye mzazi wake amekufa, yeye ameachwa yatima, hajui kesho yake itakuwaje. Umuulize kama mauti ni rafiki ama ni adui. Ni baadhi ya viongozi wa dini tu, hasa kwenye dini zetu za Kikristo, ambao wanakumbatia mauti. Mpaka baadaye unajiuliza kwamba hivi hao ni watumishi wa Bwana Yesu ama watumishi wa Ibilisi? Maana Ibilisi kazi yake ni kuiba, kuchinja na kuua, ama kuiba, kuua na kuharibu. Na Yesu Kristo kazi yake ni kuleta uzima kisha tuwe nao tele. Kwa hiyo ulitegemea mtumishi wa Bwana Yesu angekuwa anashabikia uzima, asingeshabikia mauti hata siku moja. Ungetegemea mtumishi wa Bwana Yesu angesimama mtu anapokuwa amekufa angesema, jamani, hii inaonyesha kwamba bado tuna kazi ya kufanya. Inaonyesha kwamba bado tuna mapambano dhidi ya mauti. Na mauti tunapambanaje nayo? Tunapambana nayo mauti kupitia kuhubiri Injili, kuhubiri habari njema. Kadri watu wanavyojua kweli ndivyo wanavyozidi kuwekwa huru kutoka katika mauti. Kumbuka, mauti iliingia kupitia uongo. Yohana 8:44, na ukaenda kusoma kwenye Matendo nani, kwenye Mwanzo mlango wa 3. Mauti iliingia ulimwenguni kupitia uongo. Na kwa maana hiyo basi uzima unaingia ulimwenguni kupitia kweli. Ndio maana Bwana Yesu anasema kwamba mimi ni njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba isipokuwa kwa njia ya mimi. Kwa hiyo mauti sio rafiki hata siku moja. Kwa hiyo usikubali ukaenda ukavalishwa matisheti ya kipumbavu ya kijingajinga kwenye misiba kwamba si tulimpenda alafu nyuma Mungu alimpenda zaidi. Usivae hiyo fedhea, unamkebei na kumkejeli Mungu aliye hai. Wewe unatafuta kwenda kuchezea jehanamu ya moto, unatafuta kuchezea kichapo. Sikiliza, kumuita Mungu muuaji unadhani nini? Kwa sababu Biblia inasema kwenye Yohana 10:10, mwizi aji ila aibe, achinje, manake auwe na kuharibu. Alafu Bwana Yesu anasema mimi nalikuja muwe na uzima kisha muwe nao tele. Kwa hiyo unapochukua kazi ya ibilisi ukampatia Mungu, maana yake nini? Sio tu kwamba unasema Mungu ni muuaji, unasema pia Mungu ni mwizi na Mungu ni mharibifu. Sasa wewe unayemkejeli Mungu unasema kwamba Mungu ni muuaji, Mungu ni mwizi, Mungu ni mharibifu, alafu bado unataka kwenda kwenye mbingu yake. Utaingia mbingu ipi wewe? Na kuuliza wewe, utaingia mbingu ipi? Utaingia mbingu ipi? Wakristo tusimame imara. Tumeambiwa mauti ni adui, ni adui wa Mungu, ni adui wa binadamu. Tusimame imara, tukubaliane na kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo alikifanya, tumuunge mkono Mungu Baba, tusimame katika imani, tuamini kwamba mauti imefutwa, mauti imeharibiwa na Bwana wetu Yesu Kristo, na kwamba amefunua uzima na uhai usiokuwa na kifo, na kwamba tutakapoamini mauti inashindwa. Ingekuwa inategemea na Mungu tu kufanya pasipo kushirikiana na sisi, angeshamaliza kazi siku nyingi sana. Bahati mbaya ni kwamba ameweka utaratibu, anafanya hiyo kazi kupitia sisi. Lakini watu wanasema, unajua mapenzi ya Mungu, Mungu atafanya chochote kinatokea. Ngoja nikuulize swali. Biblia yangu inasema katika Petro wa pili 3:9 na katika Timotheo wa kwanza 2:4 kwamba mapenzi ya Mungu ni kwamba mtu yeyote asiangamie, bali watu wote waijue kweli na kupata wokovu. Ndio Biblia yangu inavyosema hivyo. Lakini nikuulize swali, je, kuna watu wanakufa kila siku na kwenda jehanamu? Jibu unafahamu, ndio, wako wanakufa kila siku na kwenda jehanamu. Je, wao kwenda jehanamu ni mapenzi ya Mungu? Hapana, sio mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu hayatimia automatically. Mapenzi ya Mungu yanahitaji ushiriki wa mwanadamu ili yaweze kutimia. Na ni Mungu ametumia mamlaka yake kuu, his sovereignty, kuamua utaratibu uwe hivyo. Narudia tena, mauti ni adui, sio rafiki. Ndio maana mkifiwa mnalia, huwa hamcheki, alafu mnatoa shukrani za kinafiki kwa Mungu, lakini namshukuru Mungu. Unamshukuru Mungu nini? Mbakia na maumivu. Simama katika kweli kwamba adui ambaye ni Ibilisi, yeye ndiye wakala wa mauti, na Yesu Kristo ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, yeye ni wakala wa uzima. Mungu yuko upande wa Yesu Kristo ambaye alibatilisha mauti, na kwa maana hiyo kupitia imani yetu kwa Yesu Kristo Mungu Endelea kubatilisha mauti kupitia sisi. Na mauti usiikumbatie hata siku moja, ni adui. Usikubali kuvaa hizo t-shirt za kinafiki kwamba sisi tulimpenda Mungu akampenda zaidi. Mungu sio muuaji. Mungu ni mtoa uzima. Mungu sio mwizi, sio jambazi. Mungu ni mtoa uzima. Alikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana. Tukutane kesho muda na wakati kama huu.